Joto cha uchaguzi nchini Uganda kikizidi kupanda, kuna mwamko mpya haswa katika kinyang'anyiro hiki ambapo asilimia 75 ya wapiga kura ni vijana wasiozidi miaka 30. Vijana wenye matumaini makubwa kwa uchaguzi huu utabadili hali yao ya maisha na uchumi kwa jumla na kuwa marekebisho yatafanyika. Isiwapite kuwa hawamjui rais mwingine ila Museveni atakayeshikilia kura za vijana akiwa na nafasi nzuri ya kuzoa kura.
He is the same person recently in his rallies telling Ugandans he still have more things to do and he has been down 30 years. How long is dictatorship? What yardstick is, he called those who were 8 years, 7 years dictators. Now he was there 30 years.
Olayira nti gwe ojja kufuga emyaka 4 gyokka.
Sasa amekaa miaka 30 na anataka kuendelea.
Emyaka 4 n'ofuga emyaka 30 malamba.
Museveni talina buzibu bwonna.
Museveni ametuongoza vema. Kila nchi ni tofauti. Nitamchagua.
Nga Rwanda igisooka.
Lakini ushindi unakisiwa kutegemea pakubwa idadi ya watakaojitokeza kupiga kura. Katika miaka iliyopita kumekuwa na upungufu waliojitokeza kupiga kura. Mwaka 2011 asilimia 59.29 peke yao ndio waliojitokeza ikilinganishwa na asilimia 69.19 mwaka 2006. Uchache wa kura kwa mshindi ukikisiwa kuwa utaleta utata wa matokeo na shutuma za wizi wa kura. Kampeni za Rais Museveni zikishikilia sana maeneo ya mashambani na haswa maeneo ambako ana wafuasi wengi, huku upinzani ukizamia mji wa Kampala na viunga vyake ambapo kuna hisia za mwamko mpya. Swala la ukosefu wa ajira likiwasumbua sana vijana na kuwatosa kwenye lindi la umaskini, uchumi wa Uganda ukitegemea pakubwa kilimo.
When we change the president, he can bring a factory which can make juice, pineapple juice, in Luwero district, so that it can help us not to take more transport to Kampala.
Vijana wataangalia jinsi masuala hayo yanavyoshughulikiwa na ahadi wanazotoa wagombea. Kujitosa kwa Amama Mbabazi katika kinyang'anyiro hiki kukibadili mkondo wa mambo na kuonekana kugawanya kura ambazo Museveni au Besigye wangepata katika ngome zao. Zaidi ya wabunge 60 wa chama tawala cha NRM wakikihama chama na sasa wanawania kama wagombea huru kufuatia mtafaruku wa uteuzi na uhasama kati ya Museveni na Mbabazi. Ingawa utawala wa Museveni unakisiwa kuimarisha hali ya usalama nchini Uganda na kuzima tisho la ugaidi, baadhi ya raia wanaikosoa serikali kwa kuwakandamiza wanaoipinga na kudai kuwa serikali inatumia maafisa wa polisi na vijana walioajiriwa kuwa macho ya serikali vijijini kuwakandamiza. Hii ikitia doa rekodi ya Museveni.
We always confuse peace with stability. We've had 30 years of stability, but I cannot take it that we have had 30 years of peace. Because peace is not only external. Peace is both external and internal.
Ufisadi ukidaiwa kukithiri nchini Uganda licha ya juhudi za serikali za kuimarisha sheria za kupambana na ufisadi. Ingawa uchumi wa Uganda unaratibiwa kuimarika na kukua kwa asilimia 5, kiasi cha kupunguza viwango vya umaskini, swala la miundomsingi duni, ukosefu wa huduma za matibabu, elimu ya bila malipo lakini iliyo duni zinatia doa utawala wa Museveni, shinikizo likiibuka la kuitaka serikali kutekeleza mfumo wa ugatuzi ambapo machifu na wafalme watakuwa na mamlaka katika kile wanachokitaja kama federo au ugatuzi. Haya yakikisiwa kutatua swala la uongozi mbaya na kuhakikisha kila jamii imeshirikishwa uongozini.
Omulimu ku luno tulage nti amaanyi g'abantu weegali.
Wagombea wa upinzani Besigye na Mbabazi wakiashiria kutilia maanani swala hili.
He's still talking about roads. In a small country like this, the road network still needs to be developed even after 30 years. And the other issue that also be talked about is education.
Ni kisa cha kulichagua zimwi ulijualo ambalo halitakula likakumaliza, au kutafuta malaika na mkombozi usiyemjua. Uamuzi tarehe 18. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.